Mimi kwa majina naitwa nani vile jina langu?
Umetoka kama hauna furaha. Ali.
Ali eh? Twende hapo.
Umetoka kama hauna furaha hivi, kipi kinakuumiza?
Hakuna ambacho kinaniumiza. Mimi nimefurahi kupata pointi 3. Yeah, ndio kitu ambacho nimefurahi mimi.
Lakini hamna shangwe zile ambazo wananchi tumewazoea nazo.
Kumbe mmezoea ile vibe eh? Na mnapenda sana eh? Basi ile tumeamua tu vigoma vipo siku ile umeona vinatoka vigoma, vigoma vipo. Sisi tumeshukuru kupata pointi 3, tunajiandaa kwa mechi nyingine inayokuja, daima mbele nyuma mwiko.
Singida walisema nyie mko bize na harusi, wao wanafanya mazoezi, msije mkalaumu dakika 90. Dakika 90 zimewahukumu wao.
Mwisho wa siku analalamika nani sasa? Aliyehukumiwa nani kwenye dakika 90?
Singida.
Sasa acha tu, unajua hivi vitu kuna yani Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo kila kinachofanyika kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga ni kinakuwa ni kikubwa. Yaani hata mtu akifanya yani kitu cha maisha yake kinakuwa ni kikubwa, watu wanakizungumzia kuliko ambavyo watu wanafikiria. Kwa sababu kuna wengine wamevuka mipaka kabisa, wanaanza kuongea tofauti na vile issue za mpira. Yale ni maisha yake halisi. Mwacheni kijana aoe, akae na jiko lake. Kwenye dakika 90 ndo kama mmeona hapa. Tumepiga mwingi, tumepata pointi 3, jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kukaa kileleni. Yoyote atakayekuja aje.
Singida alikuwa mpinzani mgumu leo kwenu.
Mgumu kwa sababu naye pia alikuwa anahitaji pointi 3. Kwa hiyo hakuna mechi rahisi, hakuna mechi rahisi. Kila mechi ni ngumu kwa sababu kila timu unakutana nao inahitaji kupata pointi 3 au sare na wao wapate pointi 1. Ndio jinsi ilivyo ligi. Kwa hiyo hakuna urahisi wa ligi.
Kiwango cha bwana harusi mpya Stephane Aziz Ki umekionaje leo?
Kama kimeongezeka mara 4, mimi natamani atafuta hata mke mwingine.
Acha bwana. Acha bwana.
Haya. Natamani atafuta hata mke mwingine. Si mmeona? Yaani natamani atafute hata mke mwingine aongeze, maana kile kiwango kimeongezeka zaidi. Unaelewa? Yaani kimeongezeka mara 3 toka alivyotangaza tu kuoa mpaka leo. Yanga anashinda goli nyingi nyingi, yani anaupiga mwingi. Mimi natamani hata ongeze, natamani hata ongeze mke mwingine.
Mnara umeshuka.
Natamani aongeze mke mwingine Aziz Ki. Kiwango kimepanda zaidi maradufu. Kwa hiyo natamani aongeze hata mke wa pili wa tatu, maisha yaende safi.
Furahi wana.
Tumeenjoy.
Na hili la Diarra kuruhusu mabao kwenye michezo.
Ndio football ilivyo. Unajua kwenye inatokea kwa sababu na wao walikuwa wanatafuta point 3 kama tunavyosema, tunarudi pale pale. Kwa hiyo one mistake wamepata goli 1, 2-1, tumepata point 3, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama clean sheet zinamkataa hivi.
Basi. Pia hakuna kombe la clean sheet duniani.
Mfungaji bora, kipa bora.
Hakuna kombe la clean sheet. Hakuna.
Kwenye kipa bora.
Pale sisi tuna makombe yanafika 200 pale Jangwani pale, ofisini pale Jangwani ukienda kuna makombe zaidi ya 200. Hakuna kombe lililoandikwa kwamba ili kombe la clean sheet. Hakuna. Duniani kote hakuna kombe la clean sheet. Yeah. Kwa hiyo kama kuna watu wanakalili wanajisifia clean sheet sijui nini.
Wanasifia.
Yule Matampi sasa alikuwa ndo mchezaji bora msimu uliopita, sijui golikipa bora. Kombe amechukua nani? Hakuna kombe la clean sheet duniani. Acha watambe na clean sheet zao, sisi tunataka pointi 3.
Mwaka jana yenyewe sikachukua Matampi.
Pointi 3 ndio kila kitu. Mshale.
Mwaka jana yenyewe clean sheet kachukua Matampi.
Kachukua Matampi, mwisho wa siku kombe kachukua nani?
Sasa kitu gani una kitu gani cha kufanya upige kelele?
Onye muwazi.
Hata kidogo. Hata kidogo tumeona tu kuna wasemaji wanaposti sisi clean sheet 18 msimu uliopita alikuwa ya nini? Kombe baba, kombe. Sisi tunataka kombe.
Kutunguliwa aendelee kutunguliwa.
Wachukue tu hata clean sheet zao hao akina nao wachukue, sisi tunachotaka kombe. Sisi tunachokitaka ni kombe mama. Kombe pointi 3 muhimu tunazifumbata.
Uhakika huo wa kuchukua kombe upo?
Upo hakika. Sasa kuna mtu akurutisha, kuna mtu ambaye mai wetu amehifadhia pointi 3 kweli mimi nianze kutetemeka kweli? Hana pointi 3 zangu. Sasa mai wewe Tanzania kuzunguka na mai wetu jamani kweli?
Nani huyo mai?
Mai wetu ana pointi zetu 3. Ushanielewa? Kwa hiyo hatuwezi kuumiza kichwa, ni plate ambayo tunafukuzana kwenye mbio za ubingwa. Ushanielewa? Kwa hiyo pointi 3 ziko pale pale, tutampiga yoyote anayekuja mbele, tutamgaragaza kama ameiba mboga familia nakwambia. Kama anabisha twende tukacheze Bunju. Mwacha luke luke ndio Malaga yanavyoiva hivyo.
Yaani viwanja vyote mviache mwende mkacheza wapi?
Kama anabisha tukacheze Bunju. Ndio kuiva kwa Marage huko. Bebe mara ameshuka, mara amepanda, mara hivi. Yaani hawaeleweki. Ndio maana nakwambia kama wanabisha tukacheze Bunju, tunachukua pointi 3.
Lakini wenzenu wana
Pointi 3 alafu pale katikati asimame Ahmed Ally.
Wamewaambia muongoze.
viporo.
Vipolo ndo nini? Hivyo vipolo vinachacha sasa hivi, vipolo vinachacha. Unazungumzia vipolo. Vipolo hata kwenye friji havikai. Na joto hili da. Masaa mawili vipolo vinachacha. Kwa hiyo swala la vipolo achana nalo. Tunazungumzia sasa hivi mimi naongoza ligi. Huwezi kumpiga hesabu mtoto ambaye hajazaliwa. Yaani mtoto mtu ana mimba bwana yule atajifungua mtoto atakuwa askari. Ngoja azaliwe. Kwa hiyo huwezi kupiga hesabu kitu ambacho hakipo. Mimi sasa hivi ndo naongoza ligi, ushaelewa? Ikitokea nani yoyote natakiwa nicheze na anashika nafasi ya pili, yani akinifunga ndo anakuwa bingwa. Ushaelewa? Kwa hiyo swala la ubingwa liko pale pale, kama kuna kolo kwinyo kolo dunduka lolote linabisha. Tukacheze Bunju, wakipata hata sare. Hata sare kombe tunawapa wao.
Anaongoza pale kwenye listi ile ya wafungaji.
Ndio maana tulikataa ofa ya Real Madrid.
Ilikuja ya
Ilikuja ofa ya kwenda Real Madrid ya Mzize. Tukakataa, tukasema hao mbakisheni tupate waendelee kuwapa burudani wananchi. Ushanielewa? Tumekataa ile ofa, umeona. Goli ngapi sasa hivi anaongoza? Goli 10. Kuna mwingine yote anayemfuatia? Hata punja. Hata penalty hana. Mtoto ndo kwanza na miaka 17. Hata mambo ya kikubwa hajui. Wewe unazungumzia wachezaji wa msimu hao. Mpaka wakacholeta wakachole piko ndo anafunga. Hatuzungumzii wachezaji wa msimu, tunamzungumzia Clement Mzize. Ushanielewa? Pembeni yani wanaongozana na magoli wote wanatoka Yanga. 10 yupo Yanga, 9 yupo Yanga, sijui 8 yupo Yanga, 7 yuko Yanga. Ushanielewa? Kwa hiyo tuna magoli milioni. Magoli yanafika milioni. Yaani tukianza kuhesabu mangapi?
magoli 50. 50.
50 kweli? Nikajua milioni. Tuna magoli mengi mpaka tunasahau. Kama tuliwafunga wao, tumewafunga magoli milioni. Ndio timu yangu ambayo naongoza kuifunga mara nyingi. Anayeshika nafasi ya pili ndio timu yangu mimi, mwembe wangu wa uani ambaye naongoza kumfunga mara nyingi. Kwa hiyo simuhofii.
Kwa hiyo tarehe 8 iwapo na isiwe
Tarehe 8 nakurudia na kama ile ya BM3. Umeisahau? Unaisahau ya BM3? Wewe umesahau tarehe 8 ya Magufuli, umeisahau.
umesahau alifanyaje?
Umesahau BMC alichokafanya pale Lupaso. Ndio tarehe 8 inaenda kujirudia. Mapema tu Mzize anaingia kambani, Dube anamaliza show. Tumefunga kazi. Tunakutana tena msimu mwingine, mimi tena bingwa. Kama kawaida.
Wamewaka pia.
Nani amewaka? Nani amewaka? Hapo sisi kitu ambacho tunashukuru sisi kama sisi. Kuna watu ambao tunawapa assist pale pale wanafunga. Hey, yani tunachoshukuru sisi wana Yanga na wachezaji wa Yanga, tunachoshukuru sisi mashabiki, kuna wachezaji wetu tukiwapa assist pale pale wanafunga.
Nazipiganisha.
Ndio maana sasa hivi hata mashabiki wa Makolo wakiwa wanaangalia mpira wasikia piga mbele, piga mbele, usirudishe nyuma. Kuna Chemaloni wanajua. Unaelewa? Kuna Chasambi, peleka mbele. Kwa sababu wanajua beki zao muda wowote. Kwa hiyo tunachoshukuru sisi, kuna watu ambao tukipiga assist wenyewe wanaingia kambani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kusema ukweli, na tunaomba waendelee hivi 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 mpaka mwisho wa msimu. Zai umemaliza? Kabisa kabisa. Na wewe umemaliza Tifa?
Au nao la kumalizia?
Mimi natuma salamu zile zile tu. Zile zile. Natuma salamu kwa yule popcorn wao yule. Yule popcorn yule namtumia, kumbe mnamuita Spider. Sio jina lake, yeye anaitwa popcorn. Lile pazia hata ukipiga hapa na chamazi kamba. Anawaogopa mpaka mabeki. Yaani yule popcorn anawaogopa akina Chemaloni, anawaogopa wachezaji wake. Ukija mpira piga ni mbele, piga mbele, msilete. Kwa hiyo tunatuma salamu mapema. Wacheze wachezaji 22. Sisi tunacheza wachezaji 6 alafu tukacheze Bunju. Wakipata goli la offside tunawapa kombe. Nimemaliza.